Inamisha kichwa chako. Mungu asante, umependa ibada ya namna hii. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza na mamlaka, ninakualika tena juu ya madhabahu hii kwa kipengele kingine. Ni saa na muda watumwa wako tunahitaji kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, shuka sasa upate kunena, na maneno yako yawe ni ndio na kweli. Maneno yako yajae ndani ya mioyo ya watu hawa. Maneno yako Mungu iliwe pumzi na roho ndani ya watu hawa. Yamkini anayesikia maneno haya apate kufunguliwa kiroho pia na kimwili. Wekeza huduma ndani ya watu hawa. Sema nao yale ambayo yamekuwa labda wakati mwingine ni sintofahamu, hawajui kinachoendelea, lakini kwa kusikia kwao imani ikapate kuwa na kuongezeka. Katika jina la Yesu Kristo ninaweka mikononi mwako, wote wawe ni mali yako. Ibilisi asimguse mtu, ni saa na muda ya kujifunza. Bwana, sema nao, sauti zingine nazifunga, nafungulia sauti ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Wote sema amina. Chukua daftari yako na kalamu. Tuna muda mfupi mchache sana tunapokwenda kujifunza. Tafuta daftari yako na kalamu, Biblia, vitenda kazi, ni muda wa kujifunza. Usome. Uko tayari kuandika? Uwezo na mamlaka katika madhabahu yako
ya utumishi.
Andika hivyo, uwezo na mamlaka katika madhabahu yako ya utumishi. Uwezo na mamlaka katika madhabahu yako ya utumishi. Nini tunajifunza? Tunapokuwa tumemwamini Kristo tukaokolewa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishaitwa tukaamini Kristo tukaokoka, nini kinachofuatia na nini ambacho kinapaswa tunatakiwa kutambua jambo hili? Haleluya. Mungu hutukirimia uwezo na mamlaka. Tunaposema uwezo inamaanisha nguvu. Nguvu, aliyekuwa hana nguvu. Tunaposema uwezo, aliyekuwa hawezi fanya chochote. Mungu tukirimia uwezo, nguvu ya kufanya yale tuliyokuwa hatuwezi kuyafanya. Aidha ulikuwa ni mgonjwa, aidha ulikuwa ni kilema, kama uliweza kusikia shuhuda hizi. Aidha pia ulikuwa labda kuna namna umepita katika mapito na changamoto kadha wa kadha, na kuna namna ulivyoonewa na ibilisi na pepo mchafu, lakini sasa
Sana. Wewe hiyo madhabahu haikusaidia chochote. Lakini sasa ile inakupa picha kwamba uwezo wa mtu na nguvu ya mtu hupatikana katika madhabahu anapohudumu. Uwezo na nguvu inapatikana kwenye madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Sasa inategemea unaamini madhabahu ipi. Madhabahu ipi ambayo inatrini pamoja na wewe, madhabahu ipi ambayo inatumika pamoja na wewe, madhabahu ipi ambayo unaitegemea, madhabahu gani ambayo pia inajua maisha yako, inajua afya yako, madhabahu ipi ambayo inashughulika juu ya maisha yote kijumla, madhabahu ipi ambayo imeshikilia watoto wako, madhabahu gani pia imeshikilia ndoa na familia kijumla, madhabahu ipi pia ambayo inakusaidia katika sekta, katika upande wa biashara, madhabahu ipi ambayo inakusaidia katika swala la ofisi, katika upande wa kazi yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mamlaka na nguvu tunaitoa, tunaipata kwenye madhabahu. Madhabahu ile ambayo inajua kwamba unatumika pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama kwenye madhabahu ambayo inatumika pale unaitumikia madhabahu ukakuta sasa hakuna chochote kinachoendelea, basi na maana kuna umuhimu na kuna wajibu pia wa kuiacha madhabahu ukajenge madhabahu nyingine, au pia ukabadili madhabahu ili upate madhabahu nyingine ambayo inaweza kufanya kazi pamoja na wewe.
Bwana asifiwe sana.
Sana. Haleluya. Sasa ni muhimu sana jambo hili tulitambue. Wakati Mungu akifanya kazi na mitume au wafalme waliotangulia wale wa kwanza, akisha jeneza umeweka vizuri, kama ina petroli weka petroli, liko kai inajitingisha. Wakati ule walikuwa wakiabudu miungu, wakiabudu mizimu, wakiabudu nguvu za giza, wakiabudu makaburini, wakiabudu miti, wakiabudu baharini kwa namna moja nyingine. Haleluya. Lakini baada ya ujio Yesu Kristo wakaacha kuabudu hiyo miungu, ilikuwa inaitwa madhabahu zao, wakaziacha. Haleluya. Lakini pia kama nani aliyesema hapa mbinguni sana, makuhani na manabii, walikuwa watu walikuwa wanaitwa wafalme au watawala au akina Rumanyika, walikuwa wanafanya vitu vya namna hiyo, wakiwatabiria watu, wakifanya mambo yao kaza wa kaza, na wamewekeza sana kwa watu wale, watu walizungumza kitu na kitu kikawa. Lakini baada ya Yesu Kristo kutokea, watu nyakati hizo wakageuka, wakaziacha zile madhabahu. Lakini nyakati hizo pia walikuwepo watu kama madhabahu. Bwana asifiwe sana. Mchungaji kama madhabahu, kuhani kama madhabahu, mfalme kama madhabahu, malkia kama madhabahu, mganga wa kienyeji naye ni kama madhabahu. Maana unaamini kwenye kivuli hicho, unafuata kwenye kivuli hicho, unafuata kile anachokuelekeza na umefuata na umetii kila jambo. Sasa zile zote ni aina za madhabahu. Kwa hiyo maendeleo yako, narudia, manufaa ndiyo chemichemi yako, ndiyo kisima chako cha baraka zako. Mahali ambapo umetumika, mahali ambapo umetoa sadaka zako, mahali ambapo umeombewa na kupona, mahali ambapo umepata maarifa, hiyo ndiyo chanzo cha nguvu yako. Kwa hiyo power yako ya nguvu yako ya kujikinga, kujikimu na changamoto inaweza ikakupata, inadepend madhabahu ulionayo, inategemea mwalimu ulionaye, unategemea mchungaji ulionaye, unategemea kuhani ulionaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila watu kwa kutoelewa jambo hili wanajikuta sasa wanapigwa, wanaangamia na wanashindwa. Kwa sababu gani? Hajui yani neema iliyokufunika ni yale maeneo. Utasikia kuna mtu mwingine anasema kwamba nimepata hasara, nimepata ajali. Mwingine anasema kwamba labda nimeibiwa, lakini nimepoteza hiki na kile. Mwaka huu ni mbaya, miezi mitatu nimepata mabaya, hebu niende tena kwa mganga wa. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wanafanya biashara kupitia mganga wao, lakini sababu tumeokoka, tunatakiwa tubarikiwe kupitia madhabahu yetu. Makofi kwa Yesu. Hebu tupige hatua. Kulikuwepo baba mmoja anaitwa Sauli. Haleluya. Huyo baba mmoja anaitwa Sauli, lakini pia yule Sauli alikuwa amejitengenezea jopo la wana maombi, jopo la makamanda wa vita, ana wanaume wa kike na nini, ambao labda wanaweza kuwa wanaombea wagonjwa. Bwana asifiwe sana. Kwa namna ya sasa tunaweza kusema labda alikuwa na kanisa ambalo lina uwezo kutamka kitu kikawa. Ana grupu la watu wenye uwezo. Bwana asifiwe sana. Lakini katika hilo grupu alikuwepo kijana mmoja anaitwa Jonathan. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hilo kundi kulikuwepo kijana mmoja anaitwa Jonathan. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baadhi ya watu kadha wa kadha waliokuwa wanakuja kwa yule bwana mfalme, yule mtumishi au yule mchungaji, kwenye ile madhabahu yake, kwenye huduma yake eneo hilo. Sasa kama wangeambatana pamoja na wale vijana wenye maombi, kama angeambatana na wale waimbaji wa kwaya, kama angeambatana na wapiga vinanda, kama angeambatana na wale watu ambao kikosi cha kuhubiri Injili. Kwa hiyo walikuwa wanajikuta na wao wamepata ule uwezo. Si kama kuna mtu ananipata vizuri. Wakajikuta sasa na wao vaa yao inafanana. Wakajikuta na wao pia kufanya biashara wanafanikiwa. Wakajikuta na wao pia kwa sababu wameshare na wale watoto mfalme, wameshare na pamoja na hilo kanisa, hilo kundi la wana maombi, wanajikuta wote wamejaa upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakajikuta na wao pia wamekuwa na upako. Kwa sababu gani? Wamekuwa pamoja na familia ya yule baba mwenye ule upako, ule upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule Jonathan pia alikuwa ni mtu ambaye amekuwa karibu na mchungaji wake. Jonathan alikuwa ni mtu ambaye amekuwa karibu pamoja na madhabahu ya baba yake. Jonathan alifuata sana nyenzo na taratibu za huyo mchungaji. Sasa na Jonathan naye akawa na upako, Jonathan akawa na nguvu kubwa, Jonathan akawa na kalama, Jonathan akawa anaombea watu wanapona, Jonathan akawa anaenda kukomboa watu sehemu nyingine, mara ambapo ameangamia ametekwa baba yake mfalme anamtuma kwa nenda mahali fulani, alikuwa na uwezo wa kwenda mahali fulani, akapigana vita na akashinda, akakomboa watu wengine wakaokolewa, wakapona maradhi yao. Sasa analeta ripoti, anarejesha kilichoendelea kwa yule baba yake ambaye baba leo kwa sasa tunamuita kwamba ndio anakuwa ni madhabahu.
Kwa hiyo Jonathan alikuwa na nguvu kubwa ambayo inatokana na ile madhabahu. Madhabahu aidha ni baba yake, madhabahu aidha ni mchungaji wake, aidha ni kuhani wake. Kwa hiyo nguvu ambayo tunaitumia tunaipata mara nyingi inapatikana kwenye madhabahu ulionayo. Nikasema hivi, madhabahu inaweza ikawa ni kanisa. Power, uwezo ulionao, neema ulizonazo unafanya biashara, mafanikio, amani, uhuru, mafanikio. Unaona kwa mfano kama baba ameleta mtoto hapa, anasema alimwambia baada ya kupona, akapona. Akasema tangu saa hiyo anaendelea vizuri. Sasa unajaribisha kumfuata mtoto kurusha mishale inashindikana. Baada ya muda wakarusha mashambulizi kwa watoto wengine. Alinipigia simu akaniambia, mchungaji, mimi nashangaa wakati najipanga nakuja nishuhudie matendo makubwa Mungu aliyofanyia, nikashangaa na mtoto mwingine anashambuliwa. Haleluya. Sasa inawezekana hicho kivuli au huo mkono ambao nimeweka juu ya yule mtoto akakingwa na kulindwa siku zote muda wote. Kwa sababu gani? Nguvu ameipata kwenye ile madhabahu alikoabudu, kwenye madhabahu alikoweka sadaka yake, kwenye madhabahu yake ambayo nimetoa ushuhuda, kwenye madhabahu ambayo simama weka shukrani, kwenye madhabahu ile ambayo anakisikia neno la nani? Kwa hiyo mpendwa, unaona unatembea, una survey, uko salama. Nachokueleza mpendwa, Ibilisi anatafuta kukumeza, anatuma mashambulizi na mishale. Pengine unafikiri ni wewe, sio wewe. Mamlaka na nguvu ya Mungu huipata kwenye madhabahu unapoabudu. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Huyu mama mmoja ananiambia Alhamisi kwamba mchungaji, mimi nimekuwa nikifanya biashara mara kwa mara, lakini nikiuza nazungusha na shangaa ile nikipata inaishia hewani. Lakini pia napopata pesa hiyo pia napata ndogo, na shangaa wengine wa pembeni wanauza kwenye meza yetu, kwenye vibanda vyetu wanauza, lakini mimi siuzi, nauza mwishoni na biashara yangu ni ndogo sana, lakini nashangaa pia biashara yangu nairudisha nyumbani. Akasema hii hali inawezekana mchungaji, sio kawaida. Hebu mchungaji niombee. Bwana asifiwe sana. Kitendo la kuweka mikono juu yake naanza kuomba kwa muda, jaribisha kutafuta wapi kuna changamoto. Kwa muda Ibilisi akainuka. Ninapotaja kwenye biashara, ninapotaja mtu ambaye amevaa sura yake, amevalisha nguo nyingine, kumbe kuna uwezekano mtu kuwa amekuvalisha sura, wewe unauza, kumbe naye unauza, lakini sio unauza, mauzo yako yanaenda sehemu nyingine, upande mwingine. Sasa nilipotaja eneo hilo, Ibilisi akainuka, vita ikaanza, nivute nikuvute. Tayari nikabaini kwamba Ibilisi amekamata, kuna mara ameshikilia. Bwana asifiwe sana. Sasa tayari baada ya maombezi akirudi tena, kama hatorudi nyuma, kama atasimama tena, kama akifuata mwongozo na hekima na maarifa anayopewa kwenye madhabahu, ninatarajia kitu kikubwa sana mbele anakokwenda. Atakuwa ni tajiri mkubwa, atafanya biashara mikubwa, atapanuka tena, atakuwa ni mtu anayeuza bidhaa yake itaisha, biashara itaisha, atafuata tena nyingine. Kwa hiyo sio kajivuno kafikiri hivyo ulipo ni wewe, hapana, inategemea na madhabahu pale ulipo unapotumika. Makofi kwa Yesu. Angalia kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 18. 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 Mungu akupe neema yasikilize vizuri, maana muda umeshatuacha. Unaona tumeshaingia saa 6. Na muda mchache kufafanua maneno ya machache. Roho Mungu akufundishe yeye mwenyewe. Samueli wa kwanza sura ya 10 na ngapi? 18, nasoma mstari wa kwanza na kuendelea, utanifuata. Anasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Narudia. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, huyu Sauli mfalme, roho ya Yonathani, Yonathani alikuwa ni mtumwa kwa Sauli, ameshakuwa na upako, ameshakuwa na uwezo. Anasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yonathani walikuwa hawana mawasiliano yeye na Daudi. Daudi alikuwa ni wa tofauti na Yonathani. Kilichokuwa kwa Yonathani kwa Daudi hakikuwepo. Lakini tendo la Daudi kuongea na Sauli, si kama unanipata vizuri?
Mtu ananielewa? Kitendo cha Daudi kuongea na baba yake na Yonathani, kitendo cha Daudi kuongea na mchungaji Diki, tuko sawa? Sasa kaja mtendakazi mmoja wapo hapa kanisani, alipopewa, hebu nenda ukamlee mtendakazi, hebu nenda ukakae na Daudi, hebu nenda atakuwa kiongozi wako wa kanisa la nyumbani, hebu nenda mtakuwa mnaimba wote kwaya, hebu nenda sasa mtakuwa kwenye kikosi cha wana maombi, hebu nenda sasa mtakuwa kwenye grupu la viongozi waimbaji wa sifa. Bwana asifiwe sana. Kitendo hicho, kwa sababu alizungumza naye madhabahu ambayo ni mamlaka iliyo kwa Sauli, tendo hilo likatuma nguvu ya Mungu ikaingia ndani ya Yonathani. Ile roho ya Yonathani, maombi yale yale, pako ule ule, baraka zile zile, mamlaka ile ile, ulinzi ule ule, ukatoka ukaingia kwa Daudi. Aliyenielewa hapo juu? Aliyenielewa? Makofi kwa Yesu. Basi Bwana. Aha, anasema kisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Imani ni ile ile, wokovu ni ule ule, ulinzi ni ule ule, upako ule ule. Kwa sababu gani? Huyu Daudi amekuja akasema na mchungaji wake nani? Yonathani. Na wakakabidhiana, nenda mwalee watoto wa Ntungamo, nenda mlee watu wa Roma Shatu, nenda mtawalee watu wa Isingiro, nenda watu wa Rwengo mkae nao, nenda watu utakuwa huyu ni mwalimu wenu. Kwa hiyo yule mwalimu aliyetuma kwako sasa, roho yake karibu, imani alionayo, kalama alizonazo, utajikuta nao unavaa hiyo nguvu ile ile yenyewe. Hebu niambie kichwa cha somo kinasemaje?
Uwezo na mamlaka katika madhabahu yako ya utumishi.
Uwezo na mamlaka katika madhabahu yako ya nini? Katika madhabahu yako ya utumishi. Sauli, mstari wa pili, Sauli akamtoa siku ile. Sauli, mstari wa pili, Sauli akamtoa siku ile, wala akumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua vaa joo. Hebu wote tamka, sema ndipo Yonathani. Ehe, unaposikia ile joo, unaposikia ile vazi, hizi nyota. Bwana asifiwe sana. Ni vazi la kazi, ni vazi la huduma. Ndipo Yonathani akalivua lile joo alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake hata na upanga wake pia na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia hapo mamlaka na uwezo wa Mungu, kuanzia hapo kalama, kuanzia hapo utawala, kuanzia hapo nguvu ya Mungu ikiambatana na nani? Na Daudi. Basi Daudi akatoka na kuingia na kwenda kila mara alikotaka kwenda. Ameshavalishwa kalama, upako, uombaji, uwezo ule ule, miujiza ile ile, ishara zile zile zile. Kwa hiyo mpendwa, sio kujidanganya kwamba kuna mahali utapata nguvu ya Mungu tofauti na pale ambapo unatumika kwenye madhabahu. Kwa hiyo kitakachokufanya sasa useme nahamia kanisa lingine, useme sasa naamua kukaa hapa, ni kile ambacho nayaona matunda ya hiyo kanisa, ya hiyo madhabahu, na ile mamlaka na ulinzi ambao unauona katika madhabahu yako husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwezo na mamlaka. Hebu tamka, sema mamlaka. Mamlaka ni kitu kingine. Uwezo na nguvu, mtu anaweza kuwa na nguvu ya kufanya kitu, nguvu ya kulima, nguvu ya kufanya biashara, lakini kuna kitu kinaitwa mamlaka. Mamlaka ni tamko. Mamlaka ni unaposema mamlaka, na kama hivyo unavyosikia mamlaka ndio hizo, kama umesema tafunga labda, kuna maandamano, mamlaka ndio imetamka, sheria imewekwa kwamba hakuna chakula kula kunywa, wanafanya nini, nyumba zote zifungwe, kila kitu kimesimama, ni mamlaka. Nani anayeweza kutoa mamlaka kwako? Haleluya. Sasa hii mamlaka wewe nayo unaichota, unavuviwa kutoka katika ile madhabahu uliona. Kwa hiyo mamlaka ni kule kutamka, mamlaka ni kule kuzuia, mamlaka ni kule kuamuru jambo na likawa kwa jina la nani? Kwamba kwangu hamniwezi. Unaweza ona tunasimama tunasema kwa jina la Yesu, pepo niachie, nguvu za giza, hauna mamlaka mahali hapa, navuruga mipango yenu. Hiyo ni mamlaka. Kama mtu hana mamlaka, huwezi kumtisha pepo atoke. Kama Una mamlaka, huwezi kumuondoa mchawi kwako. Kama una mamlaka, huwezi kuangusha ngome kama hizo. Kama una mamlaka, huwezi kuendesha biashara. Kama una mamlaka, huwezi kutamka na kitu kikawa. Huwezi kubariki miradi yako. Kama una mamlaka, hutogusa daftari za mtoto wako aende shule afanikiwe. Kama una mamlaka, hutoweka mkono juu ya mtu na mtu akapona. Kwa hiyo inategemea mamlaka. Huyo kijana akasema, Lwembu wa kule makanisa tunayo, wanaye makanisa. Makanisa yapo mengi sana. Lakini kitu cha kufanya lazima uangalie sasa, niende kwa Sauli, niende kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi nitaweza kupata mamlaka? Wapi nahitaji kalama? Nataka daraja jingine, nataka kiwango kingine. Hapa sasa nimeteswa na nguvu za giza. Nimeteseka na changamoto ninazopitia. Hapa sasa kuna wajibu na umuhimu sana wa kumtafuta pasta mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hey, unapanda daraja jingine, unatafuta mwalimu mwingine, hata kama inakugharimu ni safari ndefu, hata kama ikugharimu muda, kama itakugharimu hela, itakugharimu ni chochote kile, muda wako, unafunga biashara yako, lakini lazima utafute mahali ambapo kuna uwezo na mamlaka. Huyu sasa kijana Daudi alikuwa na mavazi kama ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashangaa sasa anapewa na vazi na mkanda na mshipi, akapewa silaha zote za vita, akavalishwa. Hiyo vazi aliyovalishwa sasa ni uwezo, anaenda popote alikotaka kwenda. Waliokuwa na mzuri sasa hawezi kumzuru tena. Waliokuwa na biashara yake hawezi kumzuru tena. Waliosimama njiani kwamba mtoto asiende shule hawezi kuzuia tena. Aliyekuwa analoga kizazi chake hawezi kumloga tena. Akaanza kwenda kokote alikotaka kwenda. Nauliza tena, vazi unalo hauna? Nauliza, vazi unalo hauna? Vazi unalo hauna? Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Akampa mshipi, labda akampa na fimbo, akamvalisha. Haleluya kanisa. Sasa kwa kadri mtu anapokuwa ndani ya madhabahu husika yenye uwezo na mamlaka, ndivyo anavyoendelea kuvalishwa kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo power ya kuwashinda wachawi, unatakiwa karibu na Jonathan. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako viongozi, wako watendakazi wanaotangulia mbele ya Sauli au mbele ya mchungaji, wanaelekeza jambo kadha wa kadha, wana maisha ya kiroho, wanahubiri Injili. Wengine ni viongozi wa makanisa nyumbani, jumuiya. Naongea na mtu. Sasa huyo mtu simdharau. Kwa sababu gani? Amekutangulia mbele, anafanya kazi na Pastor Dick. Huyo mtu sio kawaida. Na wewe vile vile kama unafanya kazi pamoja na mimi, ujitambue kwamba mimi Bwana ni Jonathan, mimi sio mtu wa kawaida. Ninaweza kutamka kitu, ninaweza kufanya jambo fulani. Huko nako kwenda mtaani, fanya unachoweza fanya. Kwa sababu gani? Nilikupa mavazi. Hivi nilivyo, anayenifuatilia, anayejifunza kwangu. Yesu akamwambia, jifunzeni kwangu kwa sababu nira yangu ni nyepesi na ni laini. Kwa hiyo anayejifunza kwangu, anayefuatilia atavaa yale mavazi yangu yale yale yenyewe. Utakuwa vile vile. Mtu mmoja anauliza kule Mwenjele kwamba hivi hawa watu ulikuwa ndio mchungaji au mbona tunafahamu hapa? Wengine ni bodaboda, wengine mama hapa nawajua. Wauza mkaa. Sasa mbona una mamlaka? Mbona naombea wagonjwa napona? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapona wagonjwa kwa sababu wale sasa wako kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu wa kweli. Sasa na wewe vile vile unapoambatana na huyo Jonathan, wewe nikuite kama Daudi. Daudi baadaye alipata nguvu. Na leo tunapata historia ya Daudi alivyo na uwezo, alivyo na kuwa na mamlaka na uwezo. Lakini kumbe Daudi kuna maana alipata hiyo nguvu. Ni kwenye madhabahu husika. Mungu akusaidie kulijua hilo. Daudi akaanza kwenda kila mahali kokote alikotaka kwenda. Unataka kwenda kulima, nenda. Unataka kwenda kufanya biashara, nenda. Unataka kwenda kuolewa, nenda. Unataka sasa watoto wawili, nenda. Unataka wa kiume wa kike, pokea. Unataka labda ujenge nyumba kubwa, nenda. Sasa Daudi baada ya kuvaa hiyo vazi, hakuna mipaka tena, hakuna vizuizi, ni kwa jina la Yesu Kristo anakwenda. Na wewe nasema uende. Haleluya. Na wewe ukiwa unatumika kwenye hii madhabahu, na mimi nasema uwe. Kijana akasema nje, hajabeba abiria wake kurudisha nyumbani. Sasa nikasikia kama miguu ni kama imefunguka. Mguu umepona, imefunguliwa. Tayari. Hebu wote tamka, sema tayari.
Kijana huyo akaanza kwenda. Piga kelele, sema na mimi nakwenda. Piga, sema na mimi nitakwenda. Nitakwenda kwenye biashara. Nitakwenda kuimba kwaya. Nitakwenda semina. Kuwekea mikono wagonjwa. Na mimi nitakwenda. Nitabariki watoto wangu. Nami nitaolewa. Kacha. Nakwenda shuleni. Nami nakwenda. Mimi na ndoa yangu na watoto wangu. Nami nakwenda. Nakwenda kufanikiwa. Pokea. Katika jina la Yesu. Wakamletea Yesu aliyekuwa ni kiwete, kilema, tembei, miaka kadha wa kadha, miaka 18 amepoza. Lakini maneno Mungu alisema kwamba akamwekea mikono akatamka. Alimweza kumwombea akasema, kijana amka uende. Akamshika mkono akasema, amka, tembea uende. Maneno Mungu alisema kwamba kainuka ile kijana akaanza kutembea, akabeba godoro lake akaenda. Kwa nini alimgusa? Kwa nini alimwambia inuka? Kwa hiyo muujiza hauendi kwa mtu kama afanyi tendo la ishara, tendo la imani. Na mimi nakwenda, lazima utamke kitu kwa ujasiri. Unayarudia yale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakiri kwa jina la Yesu nimepona, na mimi nakwenda, sina kifua kikuu tena. Yaani wakati unakuwa unatazama kama ulikuwa umelala kitandani, maana umezoea kuwa kwenye oksijeni, maana wakati ulikuwa unaona kabla labda ujauzito haupo, labda umeibiwa. Yaani wewe unatamka katika sehemu eneo la changamoto yako. Sasa hilo ndio linafanya kanisa litingike, kanisa kae vile vile, ati kwamba amekuja kuombewa. Hakuna majibu mengine kama huna imani. Lazima ufuate. Jonathan akavua vazi lake. Kwa hiyo kwa maneno ambayo nakutamkia na ya amuru yanakuja kwako, na kuvalisha vazi la imani, na kuvalisha vazi la yani, naumba. Naongea na mtu. Vinginevyo watakaa namna hiyo, watakuja kama hawa. Ukimwambia tembea, anaanza kutembea. Mlikuwa mnyewe mnamuona kijana huyu hapa anapita hapa anatembea vigumu, namwambia tembea, tamka, anatamka, sema vuka, vuka, vuka hii madhabahu. Na mimi natamka nifuate. Unaponifuata, wacha akifuata nyuma washindwe. Kitendo cha kuvuka hii madhabahu, umevuka bahari ya Shamu. Walipovuka wa Misri waliangamia wote, walitokomea. Na mimi narudia maneno yale kwa kuyatamka hivyo, natamka. Kisha namwambia nenda mwenyewe, nenda ukalime, nenda ukafue nguo, nenda ukapike, nenda ukafanye biashara, nenda uze, endesha bodaboda. Haleluya. Nilikuwa hapa katoto na katamkia si Katolika. Natamka kwa jina Yesu. Nenda shuleni, nenda usome, nenda urudi, nenda ingia kutoka. Nilikuwa natamka hivyo, mtoto ameenda shule hajaenda. Alienda kwenda. Alafu natamka sema tembea, tembea. Mlikuwa mnaona kama mchezo hapa. Nifuate, tembea, tamka, sema natembea, natembea. Huyu swale nilimuinamisha hapa. Anasema mgongo nauma. Nasema haya, wewe tunainama, inama na unainama, inuka na inuka.
Mkono juu. Tunainama wote ni
Mwisho nikikwambia tayari, sema tayari. Jana fikiria labda kuna kitu kingine, hakuna cha mafuta. Haleluya. Haleluya. Lakini hata hivyo sio mbaya, hata ukikaa namna hiyo mzito mzito, hamna shida. Wakati tunapiga plasta utabeba udongo. Utakusaidia sehemu hiyo. Utabeba miti, utadeki kule, utakaa hivyo hivyo, wengine wanaenda unabaki vile vile. Tukitaka kufagia utakuja ufagie. Shika mkono wenzako mwambie naona faida kule. Lakini kile ambacho kimekuleta hapa, lengo na dhumuni hautolipata. Naongea na mtu. Hata kama haujaenda, lakini hata kama hivi kwa kutochangamka unakaa vile vile, utakaa hivyo vile, lakini 200 itakutosha, inatosha. Itachangia petroli. Tutakwambia petroli ndani na nini generator ndani. Kwa hiyo hapa hakuna mkaa bure. Lakini baraka ulizozitegemea kubwa, miujiza mikubwa utaipata. Nguvu kubwa utaipata. Kwa hiyo namna hiyo sasa Jonathan akapata kumvalisha vazi mwenza. Tokea hapo Daudi akaanza kwenda. Hebu tamka sema kwa jina la Yesu. Na mimi nataka kwenda. Na mimi niende. Watoto wangu waende. Familia yangu iende. Shule. Nami nataka kuvuka. Kokote nakotaka kwenda. Nachotaka kufanya. Nami nataka kifanyike. Tangu leo. Kwa jina la Yesu. Kwa kusikia. Na mimi navuka. Na mimi navuka. Na mimi navuka.
Soma andiko la mama mmoja miaka 32 amepita kwa waganga, kwa matabibu pote, pesa zake zimeisha, amehangaika, lakini akivuja damu miaka hiyo 32. Haleluya, kwamba niligusa pindo nikaamini. Nami namwambia mtu gusa pindo, gusa hapa. Haleluya, haleluya. Nakumbuka hapa Alhamisi, kitu kama Alhamisi ni mkesha ni nini, kuna mama mmoja hapa alikuja nimeshachoka, akasema niko hali mbaya, mchungaji, naomba niombee na nani. Nikakumbuka Roho Mungu akaniambia kwamba kwa kivuli cha Petro, cha Paulo, kwa kivuli cha Yesu waliponya magonjwa. Hapo nimeshawaelekeza watu wengine kwamba siwaombei. Haleluya. Akasema nimechoka hapo sasa, tutakutana sehemu nyingine wakati mwingine. Sasa yule mama aliposimama, Roho Mungu akaniambia anaweza kupona kwa kivuli. Nikasema kwa jina la Yesu na kusogelea mama, kivuli hicho, kivuli kikuponye, kikuponye, sikumgusa. Mara hiyo akadondoka chini, vifungo vya giza vikamwachia. Yesu. Kwa hiyo ni imani na matendo. Nini? Kwa nini sikumwekea mikono? Tayari hapo ningetengeneza kesi. Maana kuna watu niliwaombea waliobaki wengine baada ya kuchoka nikamwambia sasa nimechoka, ninaomba mtarudi baadaye. Sasa hiyo akalazimisha. Nikaona sasa Mungu akaniambia ukiweka mikono juu yake watasema una ubaguzi. Sasa siweke mikono kwake, nikasema kwa kivuli, kwa kivuli, kwa kivuli, kwa kivuli. Ile pepo akapiga kelele, sema nachoka, sema na imuingia ndani. Kivuli kinaingia miguuni, huko mgongoni, tumboni. Kwa jina la Yesu kivuli kimemgusa, kimemgusa. Chomoka. Haleluya. Sasa sina kesi hapo. Kama kuna mtu anadai mbona umemwekea mikono? Ni baada. Haleluya kanisa. Nani yuko tayari kuponywa kwa kivuli? Nani yuko tayari kuponywa kwa kivuli? Bwana awabariki sana. Hivyo unavyoamini upokee kwa jina nani? Sasa kuna mtu mwingine haamini kitu hicho, ni tendo tu la imani kuacha na basi. Aliwaza hivyo na ikawa hivyo. Toka pale kumgusa tena nani Daudi. Nani amroge? Sasa imani ni kitu kikubwa sana. Haleluya. Mtaji wa imani. Mimi hapa nikasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo, tendo la kusudia muujiza huu wa kwao na uficha ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Ibilisi adui atakapokuja kuondoa, isiwezekane. Kwa sababu gani? Tayari huo muujiza ni ushuhuda, ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Sasa Ibilisi anapotaka kwenda kuiba hicho kitu, kukiondoa, haibi kwangu wala kwa yule, anakwenda kukipora kwenye nguvu ya nani? Kwenye mikono ya Mungu. Sasa na Mungu naye hataki fedhea, hataki aibu, atasimama kukilinda. Ni nini ambacho kimefanyika? Ndivyo nilivyokuweka kwenye kodi namba hivyo. Bwana asifiwe sana. Nimekiingiza kwenye kodi namba kwa imani ya namna hiyo. Lakini hiyo kodi namba inafanya kazi mara pindi unapokuwa unaendelea pia kuwa katika hiyo madhabahu. Ukiacha kwenda kwa mganga, kwenda kwenye ulevi, kwenye ukahaba, hiyo kodi namba imeyeyuka, imekufa. Ukimwacha kumwamini Mungu, kodi namba imefanya nini? Jonathan na Amini na nini, Daudi alipovalishwa ile mavazi, hakutakiwa kurudia kwenye ukahaba tena. Hatakiwi kurudia kwenye uzinzi tena. Amevalisha mavazi, hataki kwenda, hapaswi kwenda kupigana nayo kuua watu. Jonathan amnani na Daudi amevalisha mavazi, hapaswi tena kupeleka kwenye ulevi, hapana. Ni mavazi kwa ajili ya kazi ya nani? Na wewe umepona kwa ajili ya kumtumikia nani? Acha ukahaba, acha uzinzi, acha wizi, acha uasherati, acha uongo, mwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli. Makofi kwa Yesu. Sasa sio sasa Daudi amevalisha ile mavazi, anaenda naye kutamba kwa wanawake, anaharibu kila jambo. Yale mavazi sasa yatakuwa yana nguvu tena nyingi. Hapatafanyika chochote kile. Ina tena muda fulani atashangaa alichokirajia kwenye ile madhabahu au kwenye hiyo nguvu aliyopewa, aliyotamkiwa, hakipo tena. Hakipo tena. Mungu akusaidie. Haleluya. Mungu akupe neema ya kuyajua, na baada ya kuyajua haya usimame katika kweli ya nani? Tupige hatua. Bwana asifiwe sana. Angalia kitabu kingine labda kitakusaidia hapa. Ila mimi maombi yangu na kuombea uwe kama Daudi. Akaanza kwenda kokote alikotaka kwenda. Angalia kitabu cha Mathayo. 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 Mathayo, Mathayo, Mathayo.
Mathayo sura ya 13, Mathayo sura ya 13, muda wetu umetuacha sana, lakini nitaomba nivumilie. Mathayo 13, Mathayo 13. Hebu tufanye mifunga leo, mna dharura. Kama dada amesemaje kwamba kule wanaabudu kwa kujificha, wanaingia kimya kimya, wasikutane. Leo tumepata neema. Akasema hivi, kama ni mwabudu, mwabudu kweli kweli, bado una neema na muda wa kuomba, omba kweli kweli. Na kweli nilikuwa nafanya mahesabu yangu nikiangalia huko mbele tunapokwenda, siku zile zinaangukia siku ambayo ni Jumapili, Jumamosi, yani siku za maandalizi kwa ajili ya ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana hii ni ibada ya mwisho, hutoabudu tena. Huwezi jua kitakachoendelea. Ila kwa sababu umepata neema huko Chababara upajui, hawa watu ni wadaa, wajanja hawa waliokuwa naimba wimbo kwamba Dar es Salaam tuna banana lakini wachomokai. Sasa sehemu wa Chababara hapo jua wao watu ni watu wa mitandao ya kijamii wanafuatilia na matukio, anasema alikufa kama ndizi kali. Si nataka kuelezeje ili upate kuelewa. Kwa hiyo yawezekana matukio yakatupata tena. Nimesikia kuna watu wanaomba naomba Bwana picha mbali, picha mbali. Hapo kuna mapenzi ya Mungu afanye nini? Yatimie. Unaweza kuwa unafikiria picha mbali kumbe alipishwi mbali. Nataka litokee ili ibilisi apate kukoma. Haleluya. Wakati mwingine kuna watu hawawezi kusikia, wanasikia kwa mapigo. Kama hajapigwa hawezi kuokoka. Yule mama akasema hivi, mume wangu nikamwambia nikuombea akakataa, nikupeleke simu kajirachi wapi? Twende kwenye maombi akakataa. Akasema mimi nakuacha mpaka pigo litakapokuwa zito sana, anaweza kaelewa, akatia akaenda mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mengine Mungu anaweza kayacha makusudi, ukafikiri labda utaepusha janga ile aliepushwi mpaka pigo lije. Pigo litakapotokea, sasa huyo mama ndio nilichokuwa nakiongelea. Pigo likiwa kali sana, anaweza kupiga hatua. Huyo mwanamke akisema nakubali kuokoka, ananyosha mikono. Taka sana. Kwa hiyo kwenye mambo yetu tunaomba, tunataka Mungu tupishe mbali na hili janga, kikombe hicho kipite mbali. Yesu akasema kikombe kisinipitie hicho, sikitaki kabisa, lakini mwisho akasema mapenzi Kwa hiyo hapo ya nani?
yako. kuna mapenzi Ya Mungu.
Haleluya. Mathayo 13 mstari wa kwanza. Mathayo 13 mstari wa kwanza. Hapa Yesu alikuwa anahubiri Injili, anaifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Anaifanya kazi ya Mungu na anaifanya kazi ya Mungu. Anasema hivi, siku ile Yesu akatoka nyumbani, akaketi kando kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni. Wakamkusanyikia makutano mengi, ikamlazimu mpaka apande chomboni. Hiki chombo kinachosemwa kilikuwa ni chombo cha Petro. Haleluya. Kilikuwa ni chombo cha Petro. Wakawa wengi makutano, wakakutana sana, wakawa ni wengi sana, huko wamezunguka. Haleluya kanisa. Hebu nitazame kwanza. Haleluya. Sasa alipokuwa amesimama hivi katikati nchi kavu, wakamzunguka, akashindwa kuelewa mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Nyuma ni wapi. Sasa ili wote weke kwenye usawa mmoja, akalazimika akamwambia Petro, sasa leta chombo chako. Wale wavuvi wa samaki wakaleta kile chombo, akasimama juu ya kile chombo. Sasa kama una chombo utazunguka nyuma yake, nyuma ni bahari, kushoto kule ni bahari, mpaka mbele yake ambapo ni nchi kavu. Akawacha wote huko mbele yao, akasimama nyuma ya mbele yao. Amina, haleluya. Sasa akaanza kuhubiri. Hebu tamka, sema, wakakileta chombo. Akaanza kuhubiri Injili katikati ya bahari, ndani ya chombo. Sasa nisikilize, hicho chombo kilifanyika kuwa madhabahu. Hicho chombo kilifanyika kuwa nini? Kuwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakahubiriwa Injili, watu wakaombewa, watu wakapona hapo hapo kwenye kile chombo wamesimama. Hakuna anayeweza kuingia mle kwenye chombo hicho, kwa sababu hapo pote katikati ni maji, nyuma ni maji, ni bahari. Ni mmoja tu aliyesimama kwenye madhabahu ambayo ni chombo. Nauliza tena, Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho chombo kilikuwa ni cha Yesu au ni cha wavuvi wa samaki? Ni cha wavuvi wa samaki. Sasa siku hiyo hicho chombo kilifanyika kuwa madhabahu. Tuendelee kusoma. Tuendelee kusoma. Anasema hivi, wakamkusanyikia, mstari wa pili, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akasimama akaanza kuhubiri Injili, Na wote wakasimama pwani na mara pembeni. Mstari wa 3, akawaambia maneno mengi kwa mifano. Rudia tena, akawaambia maneno mengi kwa mifano.
Akawaambia maneno mengi kwa
Usisahau kitu kinachoitwa kwa mifano baadaye tunapoendelea. Akawaambia maneno mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miiba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Mara. Mstari wa 5 narudia. Nyingine zikaanguka penye miiba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Mstari wa 6, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Katika neno hili tunajifunza nini? Sasa wakati huo hapo Yesu alikuwa amesimama kwenye kile chombo. Haleluya. Akafundisha mambo mengi na mengine pia hata kwa mifano. Kwa mifano. Anasema hivi, maneno yale aliyokuwa anayapanda mioyoni mwao. Bwana asifiwe sana. Baraka zilikuwa kwenye yale maneno. Baraka zilikuwa katika kujifunza. Baraka, mavazi, uwezeshwaji, mamlaka ulikuwa unatoka katika kile ambacho anakisikia. Bwana asifiwe sana. Akabadili yale maneno akasema hivi, akaongea maneno mengi lakini pia kwa mifano. Alafu yale maneno akafanya kuwa kama mpanzi wa mbegu. Akatoa mfano akasema kuna mpanzi mmoja alikwenda kupanda mbegu. Akatupia zile mbegu nyingine kwenye udongo, nyingine kwenye miiba, kwenye mwamba, lakini pia zikafa kwa sababu zimesongwa na majani au miiba miti. Bwana asifiwe sana. Lakini pia akasema zingine pia zikanyauka kwa sababu ziliota mahali ambapo kuna udongo mbaya, udongo mchache. Bwana asifiwe sana. Zile mbegu alikuwa anatoa mfano wa mpanzi wa namna hiyo, lakini pia anamaanisha nini? Mbegu alikuwa ni yale maneno anayowaambia. Kwa hiyo uwezo na nguvu katika mamlaka, uwezo na nguvu na mamlaka katika madhabahu ulionayo ni yale maneno unayokuwa unasikia. Narudia, yale maneno yaingiza ndani ya moyo wako, maarifa uliyopewa, namna jinsi mtu anavyozile ibada, anavyoombewa, anavyotamkiwa, na alimfundisha namna teknolojia ya kuomba, namna ya kufunga. Yaani maarifa unayopewa hayo ndiyo mbegu. Sasa itategemea wewe mbegu iliyodondoka kwako imekuta ndani kwako umesongwa na nini? Umesongwa na shughuli ya dunia, basi mbegu itaota kwa muda mchache, itanyauka, utabaki vile vile. Lakini pia itategemea kwako kama wewe kama udongo, kwako kama wewe kama udongo, wewe kwako ni kama pamejaa miti, pamejaa miiba, pamesongwa. Yule mbegu baada ya muda mchache atasongwa, hawezi kuota vizuri wala hatoweka matunda. Kwa sababu kuna vitu vimekusonga. Lile neno la Mungu ndio kuna mbegu. Kwa hiyo biashara yetu inakwenda pamoja na hiyo mbegu ambayo maneno nasikia. Ndio maana nikakueleza hivi mara ya kwanza kwamba katika kusikia na katika kukiri na katika kusema ukatamka maneno hayo ndipo kuna baraka zako na ndio kuna ushindi wako. Lakini watu walio wengi yeye anategemea mkono. Mkono na sehemu yake, lakini pia mkono haulindi, mkono hauzuii yule pepo mchafu asirudi, bali lile neno ambalo ni mbegu linapopandwa kwako inategemea mamlaka ya kulinda kinga yako, ilizi ya kukukinga ibilisi asikurudie tena, ni neno unalosikia. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna maneno ambayo unapoyasikia yale maneno, mbegu inaingia kwako ya maneno ambayo inakupelekea kwamba uende kuyatendea kazi. Basi yale maneno hiyo inapotendea kazi, ina maana inaleta majibu ya kwamba hivi hiyo mbegu imepandwa kwenye udongo mzuri na imezaa matunda. Kwa hiyo unaposikia neno hilo, umepandwa mbegu. Maarifa pale tunaomba hivi, pale tunafunga namna hii, mchungaji alifundisha hivi, Yonathani alinivalisha vazi hili. Maneno hayo ndio vazi, maneno hayo ndio silaha za vita. Naongea na mtu? Nasema na mtu? Kwa hiyo sasa hivi unaweza kusema pastor, si atuachie, sina cha kukupa kingine, natakiwa nikupe neno kwa neno kwanza.
Tulipe gharama kulitafuta lile neno, tulipe gharama kuja kwenye maombi ya Alhamisi, tulipe gharama kuwahi mapema, tulipe gharama kujifunza. Bwana asifiwe sana. Hebu nenda fuatilia sana. Bwana asifiwe sana. Fuatilia sana, nenda ukafuatilia sana, utakwenda kuona hata wale wanafunzi wa Yesu wakina Jonas, I mean wakina Jonathan pamoja na Daudi. Hiyo nguvu aliipata walioko mahali hapa, walio na uwezo na mamlaka hiyo. Fuatilia sana, ni mtu ambaye ni muombaji, ni mtu anayefunga, ni mtu ambaye anaiga tabia za Pastor Dick. Anafuatilia ambacho ameelekezwa ndicho anachofanya. Mtu anaamini utakuta na kitu cha ziada ndani, lakini darasa ni moja, ibada ni moja. Kwa hiyo mtu ambaye hana hicho kitu, kwa hiyo utakuta ni mtu ambaye hana ibada za katikati, hana mkesha, hahudhurii, na hata maneno Mungu anaacha pembeni, ni mtoro. Haleluya. Sasa mamlaka na nguvu, uwezo na mamlaka unaopata kwenye ile madhabahu ni vile namna mtu anavyokula kile chakula, ni vile namna mtu anavyojifunza, ni vile namna mtu alivyoelekezwa akayatendea kazi. Haleluya kanisa. Kwa hiyo mtu namna hiyo utakuta ana ujasiri kama wa Sauli, ana ujasiri kama wa Jonathan. Daudi atabadilika, roho yake anasema ikaambatana pamoja na nani? Na ya Jonathan. Wakafanana kwenye kuomba, wakafanana mafungo, wakafanana kuhubiri, wakafanana kwenye kujitoa, wakafanana katika kufuatilia maneno ya nani? Ya Mungu. Roho zao zinaambatana. Kwa hiyo utakuta ukienda kwa Jonathan power ni ile ile, ukienda kwa Sauli power ni ile ile, ukitoka kwa Sauli ukienda kwa nani? Kwa Daudi, uwezo ni ule, vazi ni makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa yale maneno wakati amepanda kwenye chombo cha Petro, ile chombo cha Petro ilikuwa ni madhabahu tayari. Haleluya. Yale maneno alikuwa wanayasikia ni mbegu. Sasa inategemea wewe mbegu unasikia mahali hapa. Utakasikia mahali hapa, unakwenda kuzifanyaje kazi? Haleluya. Baadaye sasa nisikilize. Haleluya. Baadaye sasa baada ya kumaliza maneno ya Yesu katika hicho chombo Mungu au Yesu akakibariki sasa. Akamwambia Petro, utakwenda kuwa mvuvi wa watu. Madhabahu jena imelamu echi. Echi nachi ingrechi. Hey, techi juba samaki zonka. Nepasa kuja kurokora. Iwe msenge wasabira ukachira. Wewe mama uliyoombewa na kupona sasa. Sasa wewe utakwenda kuwaponya wengi, utakwenda kuwabariki wengine, utakwenda kuwaleta wengine. Kwa ile madhabahu ilikuwa imesimama, yeye Petro alikuwa anafikiri na waza kitu kimoja kwamba hiyo mtumbwi unahusika kwenye jambo moja, kwamba kumbe Mungu anaweza akabadilisha maisha ulionayo yakawa ni maisha mengine. Kwa yale maneno Yesu alikuwa anatamka, anasema mpanzi, yale maneno pia yalipandwa mbegu, yaliingia kwenye ule mtumbwi wa Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu hapo Petro hakupata njaa tena. Tangu hapo Petro hakukosa mavazi tena. Tangu hapo Petro hakukosa samaki za kula. Tangu hapo Petro hakukosa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabadilishwa sasa akawa mchungaji wa watu. Tunakumbuka baada ya muda Petro sasa, rafiki, baada ya muda Petro sasa Yesu kapotea kwao siku tatu zile kadhaa hajafuka Yesu. Yesu anakuja kurudi akakuta ameshaenda tena baharini kuvua samaki. Petro akauliza ule mtumbwi wenyewe ule wenyewe akisema, mtumbwi wangu mnipe mliokuwa mmekodi hapa, anayotumia nirudishie. Haleluya. Yesu alipokuja tena akawakuta pale nyavu zote zikajaa samaki kubwa na wadogo, mpaka kiasi cha kwamba hawakuwa na uwezo wa kuzivuta au kutegua. Wakawaita washirika wengine, njoo mtusaidie. Haleluya. Mfanye nini? Baraka ziko katika maneno. Ndoa iko kwenye maneno, biashara iko kwenye maneno, afya iko kwenye maneno. Lakini nani anayekutamkia? Mamlaka na nguvu uwezo ulionao au baraka utakazopata zinategemea madhabahu. Haleluya. Nikasema hivi, kuna maneno nitakutamkia, kuna maneno ulitamkiwa ambaye pia nakutuma kwamba wewe ndio yatendee kazi. Akaambiwa Petro, rusha nyavu zako mpaka kilindini, rusha, peleka, tweka mpaka kilindini. Sasa asipotweka, asipopeleka zile mahali fulani, Kwenye neno amekwambia, lakini halifanyia kazi. Kwa hiyo kuna maneno mengine yanahitaji utendaji, lakini pia kuna maneno mengine ambayo yamebeba baraka zako kutoka kwa pasta. Yeye wala sio utendaji, akitamka tu yanaingia moja kwa moja. Kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo. Wala hicho kitu yeye kinachokihitaji kwako, yaani ni kuamini kwamba alivyotamka kuna jambo limefanyika. Makofi kwa Yesu. Aliye tayari nimtamkie ni nani? Haleluya. Nikutamkie neno ambalo linataka na matendo au alisio na matendo? Na matendo. Wanaotaka imani ile nikutamkie neno lililoambatanishwa na matendo. Maskini, uangalie ana imani na mwenye uso. Ungechangamka kusema tamka, nifanye tendo nipate kufanikiwa. Tamka, nifanye jambo nibarikiwe. Tamka, nifanye jambo nami nipate kwenda kama Daudi. Haleluya, haleluya. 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 Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nataka kusema kwa mtu mmoja mmoja. Sio kwenye, yani sio kwa wote kwa wakati mmoja, hapana. Mmoja aseme nitamkie.
Nitamkie.
Haya, njoo hapa mbele nitamkie. Inatosha, inatosha. Kwamba maji yametubuliwa unaingia. Jamaa na anaipanga. No, nimesema toka hapa. Haleluya. Imani na matendo.
Na matendo.
Sasa yule watu wanasema kwa jina la Yesu, pindua maneno hayo, pindua magano yako, pindua alichokitamka kwao. Tamka kwa jina la Yesu. No. No. Hebu tamka, sema na pindua. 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 Pindua mikosi. Pindua magonjwa. Pindua kalenda zao. Kalenda zao. Pindua. Pindua. Walioniroga. Waliokuroga. Waliokuroga. Wanaoshikilia. Hiyo kliniki. Hiyo kliniki. Hiyo kliniki. Hiyo kalenda. Hiyo kalenda. Aliyeshikilia majira yako. Pindua. Pindua. Wameweka taratibu. Wameweka taratibu.
Achia, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, tumbo lina vidonda, tumbo lina vidonda, tumbo lina uvimbe. Achia, achia hiyo mimba yake, hiyo mimba yake, ujauzito huo, ujauzito huo uliofutwa muda mrefu, uliofungwa mgongoni, uliofungwa mgongoni, uliofungwa mgongoni, achia, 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 achia ujauzito, achia, achia, tunapindua, pindua, pindua, achia mimba hiyo, achia dada huyo, huyo anatakiwa azae, anatakiwa apate mtoto, achia ujauzito huo, huo, achia, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunazingua agano yao, madhabahu zao, kwa jina la Yesu, kwa madhabahu wameshikilia madhabahu ya bibi, huyo mchawi, pindua, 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 agano na wewe, agano na wewe, kwa jina la Yesu, pindua, pindua magano yao, pindua magano yao, baraza la damu, wamevuja damu, wamevuja damu, kwenye kalenda yake, chafua kalenda, pindua sasa, andika chini, andika kitabu, andika wachawi, andika waganga, kwa jina la Yesu, pindua, ni leo sasa, ni leo sasa, tunawaendea ngomeni, tunaendea makaburini, ruka makaburini, ruka makaburini, ruka ngomeni, ninapindua, achia watoto hawa, achia watoto hawa, achia uchumba wao, achia olewe, achia olewe, asiyoolewa, asiyechumbiwa, aliyekusudia kuolewa, sema asiolewe, sema asiolewe, huyo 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 huyo, dada, dada, sema aolewe, dada, sema aolewe, mtoto huu, mtoto huu, achia mamlaka hiyo, achia mamlaka hiyo, achia, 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 agiza mikoba, agiza pesa, agiza hela yake, agiza hela yake, agiza pesa yake, agiza biashara, achia, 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 achia masomo, achia masomo yao, achia uzao wetu, watoto wetu, jina la Yesu, achia, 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 korona, hiyo malaria, hiyo pepo chafu, achia, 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 achia watoto, achia, achia, achia biashara, achia mume wake, achia mume wake, achia Barnaba, achia mume wake, achia, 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 Gibson, achia Gibson, wewe, achia watoto, achia, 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 achia malango hayo, achia malango yetu, achia, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunashikilia kila kiganga, kila wachawi, achia, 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 piga sasa, piga mganga, piga mganga, mganga wao, mganga wao, mganga wa uchawi, mganga wa uchawi, mganga wa familia, mganga wa biashara, piga, piga, piga huo, piga watoto yao, piga malango yao, piga shamba lao, piga biashara yao, waliokuzuia. Yesu, kwa jina la Yesu, piga tena, piga tena, kazi yao, kazi zao, piga tena, kwa jina la Yesu, Yesu, kubadilisha kazi yao, kazi yao, mavazi, kazi yao, kazi yao, wamevalisha vazi, wamekuvalisha, wamekuvalisha, tunapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu, tena, tena, Yesu, wachawi, wachawi wao, wachawi wao, tunapiga, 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 kwa jina la Yesu, tunapiga, kwa jina la Yesu,
Asiendelee, asikae kwenye ndoa, asikae kwenye mji, asikae kwenye mji, piga kwa jina la Yesu. Kuna mchawi, anaendesha maisha yako, anaendesha maisha yako, anasikia watoto wako, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Usiendeshe maisha, usiendeshe maisha, kwa jina la Yesu,
Piga! Usionee huruma! Usionee huruma! Ongeza makali! Ongeza makali! Ongeza makali! Mikono yako! Mikono yako! Kifo! Piga! Piga! Usionee huruma! Usionee huruma! Kiburi hicho! Kiburi hicho! Fuatilia! Fuatilia! Piga! Piga! Mchawi! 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 Piga! Piga! Mchawi! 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 Kuwekeza! Kuwekeza! Kuunganisha! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Piga! Kwa imani yako! Kwa imani yako! Kwa imani yako! Piga! Piga! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Nguvu alionayo! Nguvu alionayo! Nguvu alionayo! Choma, choma! Choma, choma! Choma, choma! Choma, choma! Hayo mazindiko! Hayo mazindiko! Mazindiko hayo! Kwenye kiwanja chako! Kwenye hizo kosari! Kwa wanako! Choma, choma! Choma, choma! Choma huyo mama mkwe! Choma mama mkwe! Choma mama mkwe! Mchawi! Mchawi! Choma, choma! Choma, choma! Ongeza makali! Ongeza makali! Ongeza makali! Walichokutamkia laana zao, hiyo mikosi, choma, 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 usiwaonee huruma, usiwaonee huruma, usiwaonee huruma. Malaika anapita, malaika anapita kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, choma, choma, usiwaonee huruma, choma, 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 maisha kutamka, maisha kutamkana, kwenye madhabahu zao, kwenye vilinge vyao, choma hizo vilinge, choma huo mnara, choma huo mnara, mnara wao, mnara wao, waliosimika, waliowekeza kwenye imani yako, kwenye imani yako, choma, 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 usiwaonee huruma, usiwaonee huruma, usiwaonee huruma, choma, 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 malaika anapita, malaika anapita, Mwenyekiti, kutokana na magonjwa, futa, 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 malaika anapita, malaika anapita, futa, futa, hizo magonjwa, hizo asazi, hizo asazi, hizo asazi, hizo homa, hizo vichomi, futa, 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 malaika anapita, futa, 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 kivuli cha mchawi, kivuli cha mchawi, kivuli cha mchawi, hiyo Freemason, hiyo Freemason, hiyo Freemason, hiyo Freemason, hiyo Freemason, futa, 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 futa,
Tunafuta alama zao, ripoti zao, maneno yao, tamko lao, tunafuta kodi namba, nguvu za giza, kwa jina la Yesu, tunafuta majina hayo waliyowekea matamko yao, kwa jina la Yesu, tunafuta, tunafuta yote, yote, tunafuta, tunafuta mauti, operation, kifungo cha damu, tunafuta majini yanayonyonya damu yake, tunafuta kodi namba hizo.
Kwisha. Makofi kwa Yesu. Hao wamepona, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Wamepona, makofi kwa Napenda sana sana tabia za kuamini waganga na nguvu za giza. Utajikuta nao umeambukiza ile roho ya namna. Ukitembea na mama rafiki jirani, lakini ambaye anapenda kuongea mambo ya washerati, mambo ya uzinzi, mambo ya ukahaba, anashare vitu vya namna hiyo, hatimaye ile roho itakuvaa kwa sababu wewe huyo mwanamke uliyefanya rafiki naye ana tabia za namna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jana hiyo nakutana na mama mmoja anipigia simu, niko mbali huko. Anapiga simu sana, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ndio. Akasema sasa nina shida, ninaonewa. Naonewaje? Akasema sasa kuna mtu mmoja ni mshirika wako kanisani. Huyo ni mama ana watoto. Ana mimi sijakielewa, nimeona nikuambie wewe. Huyo anayemsumbua ni nani? Akisema ni mwanamume. Wanaume na wewe nuruma.